Goodness guys, hebu angalieni. Unajua hii video ni ya Makemboi. Wenye mnasemanga hamjui Makemboi. Makemboi ni wasichana wanafanya kazi Saudi Arabia. Watu walitoroka kutoka kwa contract. Mtu akatoka kwa contract yake akaenda kufanya kutafuta kazi huko nje. Si ati walikubaliana na bosi wake. Hapana. Si kukubaliana. Alitoka akatoroka akaenda huko nje, na wengi hata hawananga passport, hawana vibali za kukua pale, maybe Saudi Arabia, maybe Iraq au Makemboi. Pia huku kwetu pia wako Lebanon, wako kila mahali wako au Makemboi. But let me tell you guys, kitu yenye inanishangaza Wakenya, yani jamani, yani nchi mnajua ya nchi takatifu, Muslim country, yani mtu anatoka na bra nje, na hata kwao haizi toka na bra. Mtu anatoka na bra anaenda pale nje, hata mapolisi wenyewe wanashindwa hawa ni wazimu wa kutoka wapi. Imagine hao wasichana wanatoka na bra kutoka kwa nyumba wanaenda nje. Na unajua Saudi Arabia, acheni niwaambie watu wangu, sijui kama muwai ona hao watu venye wanakuanga wamevaa, wanakuanga wamejifunika hivi, unaona namba kubwa, acheni niseme 95%, 95%. Kwa hivyo 5% tu peke yake maybe ndio wanavanga, si kuvaa ati uchi ati kutoka na bra kama venye mnaona hivi. Wapi muone msichana Saudi Arabia ametoka hivyo na bra tu peke yake. Wakenya na ni nchi ya wenyewe. Mtu we jamani, hey, ogopa Wakenya, ogopa Wakenya. Yani Wakenya acha venye wanarukanga sheria wakiwa nyumbani, sasa mpaka kwa nchi za wenyewe. Na hizo ni manguo, ni kitu yenye hiyo nchi imesema mwanamke anafaa kuvaa hivi, au wasichana wanatoka na bra tu. I think mmeona hiyo video, wanatoka na bra tu na mapolisi wako hapo. We jamani, jamani, Wakenya na kubreak sheria mpaka za nchi ya wenyewe. It's kinda sad. Acheni tuongee ukweli. Hawa Makemboi ukisikia wanauananga, ukisikia vituko zenye wanafanya, wao ndio malesbian wengi. Unaona sasa mtu kama huyo ametoka na bra, wanatoka na bra nje hivyo. What do you expect kutoka hapo? What do you expect? Imagine hawa wasichana, ukiangalia malesbian wengi ni wasichana wenye wako Saudi Arabia. Ukiangalia wasichana wenye wanauana sana ni Saudi Arabia. Vita ni Saudi Arabia. Hawa wasichana kwanza na kuambia hawa wasichana Kemboi wanaua mpaka wanaume. Yani guys, mliona ule msichana mwanaume alikatwa makagari. Guy. Woi. Jehova, guy, hawa wasichana hawana huruma. Huyo msichana, huyo mwanaume alikatwa zote. Mayai, makagari, kila kitu ilikuwa chini. Ilikatwa yote. Alafu wakaendelea wakamkata hapa. Iko huku na iko huku. Na si kukatwa tu hivi mnaona, alikuwa amepasuliwa kichwa. Unasikia kupasuliwa kutoka hapa mpaka hapa ilikuwa hivi. Mnakumbuka ule kijana mwingine Mblack Saudi mwenye tumeweka hapa tukamweka tukamweka tukachoka. Tukajaribu kuambia woi wasichana wetu achaneni na hata mtu akikufanyia nini msifanye unyama kama huyo. Huo mwanaume alichapwa na wanawake wakirekod video. Au Makemboi, si ati ni watu wengine, Makemboi. Na ni Wakenya wanaongea Kiswahili mpaka wanaongea Kikuyu. Kikuyu wanaongea Kikuyu wakichapa huo mwanaume. Walimchapa wakamchapa wakamuua. Sasa hao ni wanaume wawili. Uniambie hao ni wasichana wanakaa aje? Vichwa zao Yani wako na vichwa ngumu, sijui ni aje. Wako na vichwa, guys. For sure mi najua kuna makemboi wazuri. I know kuna makemboi wazuri. By the way, niko na marafiki wengi sana makemboi mpaka wenye wako huku Iraq tunachapanga nao story. Eh? Wananiambia huko nje vyenye kuko, wananiambia ai, huku Rosecoco tunauza, tunauza sana. Ha? Naongeanga na wao. But nawaambia it's good. Kama unapata chenye unataka it's good, but be careful. Be careful usikuja kunililia. But kama unapata chenye unataka, we uza Rosecoco yako. We uze tu. It's your time. It's your time. Yeah. So hawa wasichana jamani, mi nakaanga tu hivi nafikiria makemboi shida yao inakuanga nini? Hey, hata kama sometimes we are brave. Ay, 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 let me tell you guys, brave ya makemboi yani imenishida. Hawa ni watu wenye wako na familia nyumbani, wameacha watoto wao and they don't care. By the way, acheni niwaambie, unaona ukiua mtu, hiyo damu umemwaga huwa inakufuata milele. Unakuanga na hiyo shetani ya kuua. By the way, acheni no, I know that. Na msiniulize kwa sijawahi ua, but mimi najua. Mimi niwahi kaa na mtu awai ua, na acheni niwaambie, huo mtu kila wakati alikuwa anapenda vita. Kila wakati, hata saizi yako uhai, kila wakati anapenda vita, yani roho yake na yani ako kwa vita, yani kila wakati anasikianga tu vita. Na niyo nini na kitu inamfuatanga. So watu wangu, acheni niwaambie, let me tell you guys, I'm not an advisor, but tafadhali mkikosana na mtu acha aende roho safi. Mungu atakulipa kitu na ingine. Yaani nakwambia watu wanatupanga hata mamilioni za pesa na Mungu anawabariki tena. Sometimes it's good unaacha tu mtu anaenda, cause hiyo damu yani itakuwa huo mtu atakuwa anakutokelezea kila wakati. Umekaa tu hivi umelala, unaenda kufunga macho hivi, unaona kimtu kimekuja, hey! Kinakustua. Ukienda tu kufanya kitu, ukienda tu mahali tuseme uko tu peke yako, unaona mtu anakutokelezea, anakuambia wewe uliniua. It's true, uliniua. Damu hiyo, damu inalia, inakufuata kila mahali. Alafu acheni niwaambie, mikosi nayo, mikosi kutoka hapo inakufuata. Hutawahi pata amani. Huwezi ua mtu kwa hii dunia na upate amani. Hapana. Hata Kain venye aliua Abel hakupata amani. Who are you? Muuaji. Au wasichana makemboi wauaji hao. It's not good by the way. Si poa hata kidogo. Yaani kuchapa wasichana wa wenyewe, watoto wa watu, yani mnawachapa bila, huh? Si poa. But I know kuna makemboi wazuri. Huh? Big up to those kembois wenye at least wako na roho poa. Makemboi wenye wako na roho smart. Yani watu naongeanga na wao wananiambia, Lucy, hatuko hapa juu ya kupenda. Tuko hapa cause tuko hapa tutafutia wasichana. By the way, unajua kuna watu walikemboi na hata nyumba yenye walienda wakaingia kufanya kazi mpaka wa leo mtu ako na 7 years na hajaitoka kwa hiyo nyumba, na analipwa vizuri na anakaa vizuri na wanapendana na hao watu. Kwa hivyo kuna watu wazuri, but let me tell you guys, ai, hawa Wakenya wamekuwa too much. Ai, wamekuwa too much. We, acha nisiongee sana, msinichape mawe tafadhali, but you are so brave. Kembois, they are so so brave these guys. Watu wangu, kuenda wakati mwema. Hey, acha mimi nipumzike. Mambo ya makemboi imenishida. So see you in the next video. Kindly subscribe. Nawapenda. By the way, just comment below. Uniambie hizi vituko nyinyi mnaziona aje? Hizi vituko za makemboi kila wakati. Si ati tunapenda sana kuongea ati Saudi Arabia. Hapana. Ni vituko zenye tunaona. And ukiwa Gulf lazima ukuwe unafuata mambo yenye ina happen Gulf. Saizi huwezi fuata sana mambo ya Kenya. Mahali huko unafuatanga sana vitu zenye zina happen huko. Ndio maana mnaonanga tunafanya story kama hizo. Hata kitu ki happen Iraq, mnaonanga mimi nakuja nawaambia Iraq kume happen hivi, kuko hivi, kunaenda hivi. Yeah. So guys, nawapenda sana, kuenda wakati mwema. Have a nice time.
Bye bye and take care. Bye bye.